Yes, mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Of course, ngoja kwanza tuzungumze kile ambacho kimefanyika. Tunafahamu kabisa sasa hivi ubora wa Young Africans umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Sasa bana, tuzungumze swala zima la usajili wa Pacome Zouzoua ambapo amekuwa akitrendi sana kwa siku ya jana, ambapo mchezaji pekee tuliomuuza Tanzania ni Pacome Zouzoua ambaye ni kwa bei ndefu according to rais wa ASEC Mimosas Antoine Rogers Ojini aweka wazi usajili pekee uliowalipa Tanzania ni wa Pacome Zouzoua. Sijui kwa nini hajamzungumzia Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou. Bana, tuanze kuzungumza A to Z kile ambacho kimefanyika, na hapa tutachambua kile ambacho kime happen this time around kupitia hapa Rich Media. Endelea kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Bana, mwaka 2018 wakala wa Pacome Zouzoua alikuja kwangu. Hiyo tunazungumza according to rais wa ASEC Mimosas, nisikize kwa makini. Akitaka mchezaji wake aje kuitumikia klabu yetu, tukasaini nao mkataba. Mwana bana akaendelea kusema tena na nukuu kile ambacho amekisema. Siku tatu baadaye mama yake na dada wa Pacome pamoja na wakala wake wote walikuja ofisini kwangu kwa mara nyingine, na mara hii waliniletea taarifa ya huzuni kwamba baba wa Pacome amefariki, na kabla ya kufikwa na umauti alikuwa hajafahamu kama mwanaye alisaini ASEC Mimosas, hivyo walihofia kwamba ingeleta shida, kwani mzee wake alikuwa shabiki wa African Sports ambao ni wapinzani wetu wa jadi, na alikuwa aende ASEC Mimosas. Muona bana. Na nukuta kile ambacho amekizungumza, akasema baada ya kunieleza kuhusu msiba nikawapa pole na nilisisitiza sana, lakini mwisho nikawauliza, kwa hiyo kwani mmekuja wote ofisini? Wakanijibu kwamba walikuja kurudisha fedha zetu tulizompatia kijana wao kama ada ya usajili. Muona bana, nikawakubalia, tukavunja mkataba na Pacome Zouzoua akawa mchezaji huru. Baada ya kuachana naye alikwenda kujiunga na FC Galgoa na baada ya hapo akasajiliwa African Sports, na ilipopita miaka michache nikaja kuambiwa kwamba Pacome anahitajika kuonana na mimi, nikamkubalia, ila nikamwambia aje na mama yake tena. Mbona bana, wakaja ofisini tukaongea, mama akampa baraka zake, na baada ya hapo akasaini mkataba wa miaka 3 kukitumikia, ila nilimwahidi kwamba muda wowote ikitokea klabu nyingine ikamhitaji sitosita kumwachia aende akatafute riziki pengine. Umeona bana, mwaka 2022, 2022, 2023 mkataba wake ukawa umebakisha mwaka mmoja kabla hajafika tamati, ila bahati nzuri akaja wakala wake akiwa ameongozana na kiongozi mmoja wa Young Africans Sports Club. Tukaongea biashara na tukakubaliana kila kitu, nasi tukamwachia aende Yanga. Usajili wa Pacome Zouzoua kwenda klabu ya Yanga Sports Club pekee ndio tulipata faida ya malipo, lakini upande mwingine wote waliosajiliwa kutoka ASEC Mimosas kwenda klabu ya huko walikwenda bure baada ya kutamatika kwa mkataba baina yao na sisi. Maneno ya rais wa klabu ya ASEC Mimosas Rogers Qjin kuhusu dili la uhamisho wa Pacome Zouzoua kwenda Young Africans, yes, limeweza kuandikwa. By the way, hichi ni kitu ambacho amekizungumza A to Z kupitia katika swala zima la Pacome Zouzoua. Kwa mitazamo yako muona kabisa Pacome Zouzoua pengine usajili ambao umewalipa klabu ya ASEC Mimosas ni pamoja na Pacome Zouzoua, kwa sababu kile ambacho amekifanya by the way kimekuwa ni gumzo zaidi. Tunafahamu kabisa huyu ni MVP wa klabu ya ASEC Mimosas ama aliyekuwa klabu ya ASEC Mimosas kipindi hicho wanamuita kwamba ni Ivory Coast Pacome Zouzoua. Bana, binafsi kwamba imekuwa ni big bless kabisa kwa Young Africans kumsajili Pacome Zouzoua kwa sababu amekuwa akiweza kuwasaidia katika pande mbili tofauti tofauti, na Tunafahamu kabisa Pacome Zouzoua amekuwa akiindwa na timu mbalimbali hapa Afrika ikiwemo Al Ahly, ambapo mkataba wake unaelekea kutamatika mwishoni mwa mwaka huu, nikizungumzia mwaka 2024 mwezi wa 12, huku tukiwa tunaukaribisha mwaka 2025. So big bless kabisa kwa klabu ya Young Africans kumsajili Pacome Zouzoua Zidane wa Yanga. Bana, ni jambo ambalo jema kabisa kumsajili Pacome Zouzoua kwa sababu amekuwa akiwapa matokeo tofauti kabisa. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho amekifanya basi ana deserve kuona kabisa bwana Pacome ameweza kufanya jambo kweli kweli. Of course ni jambo ambalo la muhimu sana, la imekuwa big bless kabisa, na tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya kipindi kile katika ligi ya mabingwa, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, aliweza kuwachekecha Waarabu wa Al Ahly, ndio maana Pacome naweza kusema kwamba ni mchezaji ghali kweli kweli Afrika ya Mashariki, kwa sababu amesajiliwa na klabu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Bana, ndivyo ambavyo rais wa ASEC Mimosas amezungumza A to Z kupitia katika mitandao ya kijamii kuhusu swala zima la Pacome Zouzoua, usajili wao ambao pengine utakuwa umewalipa Tanzania na pengine utakuwa umewalipa ASEC Mimosas. Umewalipa vipi? Kwa Tanzania umeweza kuwalipa kwa sababu amekuwa akifanya vizuri kweli kweli na kuwaletea matunda. Nafahamu kabisa waliweza kufikia katika hatua ya robo finali, lakini pia naye ameweza kuleta matunda kweli kweli katika mechi fulani za makundi, amekuwa aki big bless kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa upande wa ASEC Mimosas wameweza kunufaika na mikwanja ambayo ametoa Gharib Said Mohamed, tajiri bilionea hapa barani Afrika, ambapo na wenyewe wameweza kufaidika kwa staili hiyo, na hii ni according to rais wa ASEC Mimosas ameweza kuzungumza yale ya moyoni ambayo ameyaona, lakini pia aliweza kumwambia kwamba akitaka kutafuta marisho sehemu nyingine ama changamoto sehemu nyingine, anaweza akamruhusu njia nyeupe kwenda kukipambania kipaji chake mradi kuwa kukaa level kweli kweli. Bana, ndivyo ambavyo Pacome tunamtamatisha kwa kuzungumza A to Z kile ambacho kimefanyika. By the way, Pacome ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipeperusha bendera kipasavyo ya Young Africans Sports Club hususan kimataifa. Tunafahamu kabisa kile ambacho amewafanya CBE Suna Suni ile juzi kilikuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Goli 6 kwa mtungi sio mchezo. CBE waliweza kuchapa kipasavyo katika dimba Amani pale Complex pale Zanzibar. So ni jambo ambalo limekuwa bless kabisa kwa klabu ya ASEC Mimosas. Bana, ni kitu ambacho kipo kimehappen this time around. Mimi naitwa Presenter Richie. Pengine una mtazamo gani kupitia hapa Rich Media? Endelea kusalia kwa kusubscribe kwa wingi, kwa comment, kwa kushare. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku na kulike, utakuwa umetisha zaidi kupitia hapa Rich Media. Mimi naitwa Presenter Richie once again. Rich Media tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo popote ulipo duniani.